Yangu naitwa Tamaka kutokea Nigeria, ila nilikuwa naishi Marekani.
I'm from Nigeria, but I live in the US. Word we are about to receive.
Na tunabariki neno ambalo unaenda kutupatia na tunakushukuru kwa ajili yake katika jina la Yesu.
And we thank you for it in Jesus' name. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Yeah?
Na tuko hapa Tanzania
Because Tanzania is very special to God's heart right now.
kwa sababu Tanzania ni ya pekee sana ndani ya moyo wa Mungu wakati huu.
Amina?
Amen.
Jesus.
Ya Yesu.
Sema Jesus.
Sema Yesu.
Yesu! Yesu. The power of the blood of Jesus.
Nguvu ya damu ya Yesu.
And maybe you think I have heard such a message many times before.
Na labda unaweza kudhani kwamba umeshawahi kusikia ujumbe huu mara nyingi kabla.
But the power of the blood of Jesus never fades.
Lakini mnajua nguvu ya damu ya Yesu haijawahi kushoka.
And that's why it is good to remind ourselves
Na ndio maana ni vizuri kujikumbusha
of the power of the blood of Jesus.
kuhusu nguvu ya damu ya Yesu.
Please open your Bibles
Tafadhali fungueni Biblia zenu
to 1 Peter 1,
katika Petro wa kwanza
and it's the verses 18 and 19.
na mstari
1 Peter 1,
Petro wa kwanza 1
18 and 19.
mstari wa 18 na 19. Biblia inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na mawaa, yaani ya Kristo.
We were bought
Sisi tulikombolewa
with the precious blood
kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
of Jesus Christ, the Lamb of God. And that's a powerful word.
Na hiyo ni neno lenye nguvu sana.
But I want to give you another Bible verse.
Kwa hiyo nataka niwapee mstari mwingine wa Biblia
1 John
ya Yohana wa kwanza,
1 John 1
Yohana wa kwanza 1 na mstari ule wa 7.
and verse 7.
Biblia inasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote.
There was an old covenant
Kulikuwa na ushirika wa zamani
where they had to sacrifice animals
ambao ilibidi wawatoe dhabihu wanyama
so that their sins could be covered by the blood.
ili dhambi zao zisafishwe na ile damu ya wanyama.
But we have a new covenant,
Lakini sisi tuna agano jipya ambalo ni zuri,
a better covenant. We don't need any blood
na wala hatuhitaji damu yoyote
apart from the blood of Jesus.
isipokuwa damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
There is so much power in the blood
Kuna nguvu kubwa katika damu
that it can save every human being that ever existed.
ambayo inaweza ikamwokoa mwanadamu yoyote ambaye ameshawahi kuwepo.
Those that were
Wale ambao walishawahi kuwepo
and those that are still going to come.
na wale ambao wanaendelea kuwepo.
And sometimes people are like, that's not possible.
Na unajua wakati mwingine watu wanadhani kwamba haiwezekani.
A woman came up from India
Mtu mmoja alitokea kule England,
and she was like, I don't understand this.
na yule mwanamke akasema, mimi sielewi hili jambo.
If Jesus was a very good man,
Unajua kama Yesu alikuwa ni mtu mzuri sana,
maybe his blood could cleanse 100 people,
kama alikuwa mtu mzuri basi damu yake yamkini inaweza ikasafisha watu 100 tu, lakini haiwezi ikazidi hapo.
but not more than that. Or if he was an exceptionally good man,
Na kama alikuwa ni mwema hivyo sana,
then maybe he could cleanse 1,000 people,
basi labda damu yake inaweza ikasafisha watu maelfu tu, lakini haiwezi ikazidi hapo.
but not more than that. So she was asking, so what is the secret of the power of Jesus?
Kwa hiyo mwanamke akawa anauliza, ni nini siri ya nguvu ya damu ya Yesu?
Who wants to know the secret of the power of the blood of Jesus?
Wangapi wenu katika kujua siri ya nguvu ya damu ya Yesu?
Who wants to know the secret?
Ni wangapi wenu katika kujua siri?
Do you really want to know?
Je, nataka kujua siri ya nguvu ya damu ya Yesu?
The secret.
Siri.
I'm I'm going to explain it to you.
Naenda kuwaelezea.
You know, when a woman is pregnant,
Mnajua mwanamke anapokuwa mjamzito
and by whatever reason she does not know the father,
na kwa sababu zozote zile anakuwa akiwa hamjui baba wa yule mtoto,
then medical science
hapo sasa ndipo matabibu science
can find the father
wanaweza kutafuta baba kwa kutumia damu.
by the blood. By the blood.
Kwa kutumia damu.
Because the baby has the blood of the father.
Kwa sababu yule mtoto anakuwa na damu ya baba yake.
You can know who the child is by the father.
Mnaweza mkamjua mtoto huyu ni wa nani kwa kutumia damu yake.
And that is the secret of Jesus.
Na hiyo ndiyo siri ya Yesu.
Because the Father of Jesus is God himself.
Kwa sababu baba wa Yesu ni Mungu mwenyewe,
It is not a human being.
na wala sio mwanadamu,
It was not Joseph.
wala sio Yusufu, wala Mary, Maria mama yake na Roho Mtakatifu walikuja katika tumbo la Maria.
Mary, the mother, and the Holy Spirit came. And in her womb, human and God came together.
Mwanadamu na Mungu walikaa pamoja, walikuja kwa pamoja.
So Jesus was 100% human
Kwa hiyo Yesu akawa 100% mwanadamu
and 100% God,
na 100% Mungu,
because his Father is God.
kwa sababu baba yake ni Mungu.
And that's the secret of the blood.
Na hiyo ndiyo siri ya damu,
That is the secret of the power of the blood.
na hiyo ndiyo siri ya nguvu ya damu
That's why it can wash clean
ambayo inaweza ikasafisha na kuwa safi,
billions of people
inaweza ikajenga watu, inaweza ikasafisha mabilioni ya watu ndani ya miaka mingi.
over decades. And if you want to know what it means to be washed clean,
Na ukitaka kujua inasafishaje,
you know Reinhard Bonnke?
je, wangapi wenu mnamjua Reinhard Bonnke?
Who of you has heard of Reinhard Bonnke before?
Wangapi mshawahi kumsikia Reinhard Bonnke?
Oh, very good.
Ni vizuri sana.
You know, Reinhard Bonnke is German too.
Mnajua Reinhard Bonnke alikuwa pia ni Mjerumani.
So there was a time when he was on TV in Germany,
Na mnajua kuna wakati alikuwa katika TV kule Ujerumani,
and he was having a discussion with an atheist.
na alikuwa na mjadala na moja ya vituo kule.
And I'm telling you, if you go against Reinhard Bonnke,
Na nataka niwaambie, ukienda kinyume na Reinhard Bonnke ni kila wakati utapoteza,
you will always lose. Because he's an anointed man of God.
kwa sababu ni mtu aliyepakwa mafuta.
But this man tried
Lakini huyu mtu katika kile kituo alijaribu, katika TV alijaribu, na tulikuwa tukitazama.
on TV, and we could watch it. And this man said, Reinhard, you preach about the power of the blood of Jesus.
Na yule mtu akamwambia Reinhard, hubiri kwa habari ya nguvu ya damu ya Yesu.
Reinhard said, yes, I do.
Alimuuliza, unahubiri kwa habari ya nguvu ya damu ya Yesu? Akasema ndio, nahubiri.
And this man said, I don't believe the blood of Jesus has any power at all.
Na yule mtu akamwambia Reinhard Bonnke kwamba mimi siamini katika nguvu ya damu ya Yesu kabisa.
And Reinhard said, interesting. Explain to me why you think that.
Na Reinhard Bonnke akamwambia, ni vyema, hebu nielezee kwa nini unafikiria hivyo.
And this man said, 2,000 years ago,
Na huyu mwanaume akasema kwamba miaka 2000 iliyopita
the world was better than it is right now.
dunia ilikuwa ni nzuri kuliko tulipo sasa hivi.
Now there are so many wars.
Na sasa hivi kuna vitu vingi vibaya
There are so many bad things happening.
na kuna vita vingi vinaendelea.
If there really was power in the blood of Jesus,
Kama kweli kuna nguvu katika damu ya Yesu,
these things would not be happening.
haya mambo yasingeweza kutokea.
Think about what would you answer?
Je, fikiria kama ungekuwa ndio wewe unaulizwa hivyo, ungejibu vipi?
Reinhard Bonnke was led by the Spirit of God.
Reinhard Bonnke aliongozwa na Roho Mtakatifu,
And so this is what he said.
na hiki ndicho alichojibu.
He was like, dear man,
Akamwambia mtu,
you know that we have a lot of soap in this world?
je, unajua kwamba tuna sabuni nyingi katika hii dunia?
We have so much soap in this world.
Tuna sabuni nyingi katika hii dunia
It is enough to wash every single person every day.
na zinatosha kumsafisha kila mtu kila siku.
But there are still people going around dirty.
Lakini bado kuna watu ni wachafu,
So many people are walking around dirty.
na watu wengi tu bado wanatembea barabarani wakiwa ni wachafu.
Now, why is that?
Na kwa nini inakuwa hivyo?
Because you have to apply the soap.
Kwa sababu unatakiwa wewe ndio uichukue ile sabuni
It is not enough to have soap.
Haitoshi tu kuwa na sabuni,
It is not enough to be close to soap.
na wala haitoshi kuwa tu karibu na sabuni.
You can even work in a soap factory. Soap factory?
Na unaweza pia ukawa ndio nina sabuni na ukawa unamiliki kiwanda cha sabuni
And you can still be dirty.
na bado ukawa mchafu.
What you have to do is take the soap and apply it.
Unachotakiwa kukifanya ni kuchukua ile sabuni na ujipake.
And he said, and it's the same with the blood of Jesus.
Na akasema ndivyo ilivyo hata kwa damu ya Yesu.
It's the same with the blood of Jesus.
Ndivyo ilivyo hata kwa damu ya Yesu.
You have to apply it.
Inatakiwa ujipake.
It's not going to help you just to sing about the blood of Jesus
Haitoenda kukusaidia kufikiria tu kwa habari ya damu ya Yesu au kuzungumza kwa habari ya damu ya Yesu au kuhubiri kwa habari ya damu ya Yesu.
or to speak about the blood of Jesus or to preach about the blood of Jesus. No, you have to apply the blood of Jesus.
Hapana, unatakiwa ujipake damu ya Yesu.
You have to apply the blood of Jesus.
Unatakiwa ujipake damu ya Yesu. Amen.
Amina?
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. You have to apply it from top to bottom.
Hallelujah. Unatakiwa ujipake kuanzia kichwani mpaka miguuni.
And maybe you say, where is that in the Bible?
Na unaweza ukajiuliza iko wapi, imeandikwa wapi katika Biblia?
Let me show you.
Acha niwaonyeshe.
You know, in the Old Testament,
Unajua katika Agano la Kale
there's a book called Leviticus.
kuna kitabu kinaitwa Walawi.
Let's turn to Leviticus 8.
Acha tufungue kitabu cha Walawi 8
Yes. And it's the verses 22.
na katika mstari ule wa 22.
22 to 26. It's a lot. I'm sorry. It's a lot. I'm just going to summarize it because of time.
Ni kuanzia 22 mpaka 26. Ile ni mistari mingi sana, ila kwa sababu ya muda nitaenda tu kuelezea kwa kifupi.
Who likes to read the book of Leviticus?
Wangapi wenu mnapenda kusoma kitabu cha Walawi?
Okay, some people.
Ni baadhi.
I understand those who say, no, it's very dry.
Na waelewa wengine wanasema hapana, ni Kwa hiyo sisi au wachawi wanne wakasema tutaenda kusimama katika kona nne za ule mkutano.
And at the same time, when Reinhard starts preaching, we're going to curse him.
Na kwa wakati ambao yule Reinhard Bonnke ataanza kuhubiri, tutaenda kumlaani
And we're going to send demons against him.
na tutaenda kumtumia mapepo kinyume nayo.
Reinhard was just sitting there.
Kwa hiyo Reinhard alikuwa tu amekaa katika ule mkutano,
He didn't know about anything.
wala hakuwa anajua kuhusu chochote,
He didn't feel anything.
wala hakuwa anahisi chochote,
He didn't see anything weird.
hakuona kitu chochote,
He didn't smell anything weird.
wala hakunusa kitu chochote.
He was just enjoying the worship and waiting for his time to preach.
Yeye alikuwa tu anafurahia muda wa kuabudu na alikuwa anasubiri muda wake wa kusimama kuhubiri.
The witches were ready at the four corners of the field.
Lakini wale wachawi wanne walikuwa tayari wameshasimama katika kona nne za ule mkutano.
Finally, it was the time for Reinhard to speak.
Na kisha ukawa umefika muda wa Reinhard Bonnke kuhubiri.
He took the mic,
Akachukua kipaza sauti
went on the front of the stage,
na akasogea mbele ya ule mkutano
and said, "Hallelujah!
na akasema haleluya, haleluya.
Hallelujah! And you know what happened?
Na mnajua nini kilitokea?
In that moment,
Kwa wakati huo aliposema hivyo,
all of them fell down.
wale watu wachawi wote walianguka chini, wala hakuna aliyeweza kuzungumza.
None of them could speak anymore. None of them could speak.
Hakuna aliyeweza kuzungumza
Because he's marked by the blood of Jesus.
kwa sababu alikuwa amepakwa damu ya Yesu.
He's protected by the blood of Jesus.
Alikuwa akilindwa na damu ya Yesu,
And no demon and no witches can come against him.
na hakukuwa na mchawi wala pepo lililoenda kinyume naye.
And you know what? Afterwards,
Na mnajua baadaye walijaribu tena
they tried it again. They were like, okay, we need somebody stronger against him.
na wakasema tunataka kumuita mtu ambaye mwenye nguvu kuliko yeye.
So they called the top witch in the world.
Kwa hiyo wakamuita mchawi mkuu duniani
And they flew her in first class.
na wakamleta katika daraja la kwanza
And they paid her a lot of money
na wakamlipa fedha nyingi sana,
and said, please curse Reinhard Bonnke when he starts preaching.
na wakamwambia tafadhali tunaomba umharibu Reinhard Bonnke atakapoanza kuhubiri.
So this big witch,
Kwa hiyo huyu mchawi mkubwa
she came to the crusade field.
alikuja katika ule mkutano,
And yet again, Reinhard was on the stage.
na tena Reinhard alikuwa tu yupo pale madhabahuni,
He didn't feel weird.
wala hakujisikia vibaya, wala hakuona kitu kibaya,
He didn't see something weird. He didn't smell something weird.
wala hakunusa kitu kibaya.
He just was covered by the blood of Jesus.
Yeye alikuwa tu amefunikwa na damu ya Yesu.
So when it was his turn to speak,
Na ulipofika wakati wake wa kuzungumza, alichukua tena kipaza sauti
he took the microphone and he said, "Hallelujah!
na akasema tena haleluya.
And you know what happened?
Na mnajua nini kilitokea?
Do you want to know what happened?
Nataka kujua nini kilitokea.
Who wants to know what happened?
Wangapi wanataka kujua nini kilitokea?
That woman,
Yule mwanamke mchawi aliyekuja pale
she got an asthma attack.
na alishikwa na kitu kiasi kwamba hakuweza hata kupumua tena.
She couldn't breathe anymore.
Hakuweza